Fuyo hapa.
Ganga wa sisi tulikuwa na shida kufanya maandamano ili watu watulipe haki yetu. Mimi naitwa Furaha Justine, mganga kwa kusante kwa Bulongo. Tulikuwa na haja sisi twende kwa gouverneur asikie malalamiko yetu, atufikishe mbele ya wakubwa ili watupatie makuta yetu. Tunakuwa na miezi 9 na miezi 10, 18 hatupokei. Cha ajabu sasa wajeshi ole watuchunge sie. Sie tunawatunza kwa bure walipe. Leo sasa haki yetu sie inakuwa ni fuyo. Hatujui tufanye nini. Wandugu wapenzi wakubwa, mtatue dossier juu isiendelee. Sino kutakuwa rebellion. Asante.
Moja kubwa sana kwanza na polisi yetu. Inaonekana polisi yetu iko corrompu, sababu sisi tumeandika memo yetu tunatuma ku gouvernorat, hatukutumia maire de la ville, hatukujiadresser kwa maire de la ville. Tuko tuna réclamer droit yetu ku niveau national batulipe. Tuko na 30 ans ya numéro matricule sans salaire, sans prime de risque. Chose grave, tuko mu manifestation tu pacifique, police inakuwa kutuzuia aseme hatuna droit ya kufanya manifestation. Ndio colère si baba tuko. Hata tusifanye manifestation, bajue kama tutafunga ma centre de santé zote na hakuna munganga atakuwa mu centre de santé ama mahopitali yoyote yanayopatikana pa Uvira mpaka Kinshasa iturépondre kwa besoin zetu.
Pia kuna wenzenu ambao tayari wamepigwa.
Ndio tumekwisha kupigwa. Kuna wanganga kwa watu karibuni tano ambayo polisi inawavamia na kuchana blouse médicale. Or blouse ni nguo takatifu tena ya mweupe, haiwezi kugusiwa na mtu yeyote mwenye hakuprêter serment na Nightingale. Asante sana.
Notre valeur ya infirmier maintenant tunataka fanya njo marche pacifique. Si hatuna mabrutalité ya kufanya fuyo, mais chose grave, ba policier wanajipermettre kutugusa kama blouse wanatufilmer na kutupiga na matelefoni wanaiba.
Na telefone wanatuiba.
Est-ce que vile vinakuwaka vraiment? Nulle part au monde kwenye hivi vinakuwaka.
Polisi yako anaiba telefone.
Infirmier ni mtu wa valeur sa wengine. Bale wako na kwa payer ma millions na ma millions de dollars par mois. Banatushinda nini? Si ni ba responsable sashi. Comment si hatuwezi kuwa ba responsable sa wengine? Nous na devoir na si ya kusomesha watoto yetu, ya kubakulisha bakomale sa wengine. Bengine bangali mpaka leo bapangai banapaswa lipa manyumba. Avec le peu qu'on gagne 160 000 seulement. Wapi nani mwingine mtumishi wa leta mko na paye iko paye 160. Mais si 160 tulikuwa tunaikamata kwa heshima. Mais maintenant
Voyez l'état dans lequel vous êtes.
On a suivi toutes les démarches possibles et on a informé toutes les autorités sont informées de cela. Et pourquoi on peut nous intercaler quand on est dans la marche pacifique? On a touché personne.
Pourquoi nous entourer?
Et encore nous torturer. Ça, c'est pas
Et ce même agent de la police commence à tirer les balles à bout portant sur
Toucher un infirmier ou une infirmière, on ne peut pas tolérer ça.
Pourquoi nous torturer?
On ne peut pas tolérer ça. En tout cas, trop c'est trop.
La grève cesse.
Si c'est question de mourir, nous on est prêts de mourir.
On
On est assez. On est assez vraiment.
Trop, c'est trop.
On est prêt de mourir. On est prêt.
Trop, c'est trop pour nous les infirmiers.
S'il va nous tuer, qu'il nous dise. Qu'il nous dise.
Trop, c'est trop.
Trop, c'est trop.
Qu'il donne notre
Hali ilitoka wakati sisi wainfirmier wa zone ya wa Sud Kivu tuliona kama tuko marginalisés, hatuko tunalipiwa prime de risque yetu kama ilivyo. Wamoya walishafanya 19 mois na wengine viko déjà mu 10 mois impayé. Ndio tukaona que franka zetu kwenye ziko hatujui kwenye ziko, inafaa tuangalie namna gani ya kurécupérer droit yetu. Tuna organiser marche pacifique. Marche yetu ilikuwa prévue hapa Uvira. Tuko sasa kwenye msafara wa kwenda kudéposer mémo yetu kwa gouverneur. Kwa tunaona ba policier au moins 300 policiers, bako de 300, bako de 300 policiers wenye walifika hapa. Tuko déjà msafara yetu, wanaanza kushambulia na wanatupiga na mpaka wanatulipiza.
Na wanapiga même les balles réelles, malacrymogène, wanapiga malacrymogène, wanapiga maballes réelles, parmi ces bamo banalumia, ndio moi je suis victime.
Tunakufa. Miganga anakuwa adui.
Et alors aussi tunaona vraiment que ni vitu vyenye hatuelewi kwa niveau ya hivi, watoto wetu hawasomi tena, nyumba za kupanga tunafukuziwa.
Watoto basome je? Manyumba ya watu tunapanga miezi 19 tupate fanya haki, tunalomba gouvernement.
Tunalomba sasa watupatie haki yetu, ndio wanautiliser ba policiers, ndio wanafika hapa wanatushambulia, wanatupiga, wanatuchania manguo, telefone zinaenda,
Tunapatwa na masasi, hatuna kuréclamer droit, hatuna bunduki, tulikuwa tuna karatasi bakubwa basome,
na vingine kadhalika. Na siko tu vile peke wenye walilumizwa na wengine viko kwa saa hizi bamoja viko déjà mahopitali wenye walilumia na maballes réelles, na wengine walikimbilia kwa dispensaire privé. Najua vile tuko hapa sasa vile mavictimes, tunalomba serikali ifanye kazi yake na serikali ifanye droit yake, sisi wamoja kwa hali ya hivi sawa.
tunakufa. Kubwa sema yote.